Amjambo na habari za asubuhi, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info. Ni matumaini yetu umeamka salama na mko tayari kuanza siku hii mpya pamoja nasi kutuletea habari muhimu za ndani na nje ya nchi. Na kila siku tuendelee kuwajulisha tu kwamba Kivu News Info tuendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo tutakuletea habari zinazohusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siasa, afya pamoja na matukio mengine yanaendelea ndani ya jamii hii. Na niendelee kujulisha tu kwamba kama hii ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi ya chochote kile ningekuomba na kusifu kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine nasema kujabone kuime vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hiyo basi tunakualika kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 21 Mei mwaka 2026. Neni Kivu News Info, sauti ya wananchi. Basi karibu tukupashe. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kusainishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Ground. Watu wasiopungua 17 wameuawa katika shambulio jipya lililofanywa na waasi wa ADF katika eneo la Babila Babombi wilayani Mambasa mkoani Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na vyanzo vya kiraia katika eneo hilo, shambulio lilitokea jioni ya siku ya Jumanne tarehe 19 Mei saa 2 usiku na kuacha majonzi makubwa kwa wananchi na vijiji vilivyoshambuliwa. Mashambulizi hayo yalianza katika kijiji cha Alima kabla ya waasi hao kuendelea kuelekea katika kijiji cha Peleki, Manyama pamoja na maeneo mengine ya jirani. Wakati wakipita katika vijiji hivyo, waasi hao walitekeleza nyumba kadhaa kwa moto, huku wakisababisha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi waliolazimika kukimbia usiku wa manane wakitafuta usalama. Mratibu wa shirika la kiraia la Nouvelle Société Civile Congolaise katika eneo la Babila Babombi, Paresi Mamboro, amesema kuwa idadi hiyo ya vifo bado ni ya muda, kwani kuna maeneo mengine ambayo bado haiwezekani kufikika kutokana na hali mbaya ya usalama. Ameeleza kuwa waasi hao bado wanaonekana kuzunguka katika eneo hilo, jambo linaloongeza hofu kwa wananchi. Kwa mujibu wa maelezo yake, baada ya kuvamia Alima, waasi hao walielekea Peleki kabla ya kuchoma nyumba nyingi katika vijiji vya Munyama na maeneo ya karibu. Ameongeza kuwa mashambulizi hayo yameonyesha kuwa kundi la ADF linaendelea kuwa tishio kubwa katika sehemu hiyo ya Ituri licha ya operesheni mbalimbali za kijeshi zinazoendelea mashariki mwa nchi. Wakazi wa eneo hilo wanaendelea kuishi katika hali ya hofu kubwa, huku mashirika ya kiraia yakitoa wito kwa wananchi kuwa macho na kutoa taarifa kwa haraka kuhusu mtu wa kundi lolote linalotilia mashaka. Viongozi wa kiraia wamesema ushirikiano kati ya wananchi na vyombo vya usalama unaweza kusaidia kupunguza mashambulizi kama hayo ambayo amekuwa akiongezeka katika wiki za hivi karibuni. Taarifa kutoka kwa watetezi wa haki za binadamu katika eneo hilo zinaeleza kuwa baada ya kutekeleza mashambulizi yao, waasi hao waligawanyika katika makundi mbalimbali, makundi mawili tofauti. Kundi moja lilielekea upande wa mashariki kupitia karibu na ofisi ya polisi ya taifa ya Kongo katika kijiji cha Alima, huku kundi lingine likielekea upande wa magharibi mwa eneo la Babila Babombi kupitia barabara ya uwanja wa michezo ya Alima. Mashambulizi ya mapya yamezidisha hali ya taharuki katika wilaya ya Mambasa ambayo tayari wananchi walikuwa wakikabiliana na ongezeko kubwa la ukosefu wa usalama. Katika vijiji kadhaa, familia nyingi zimeanza kuyahama makazi yao na kuelekea katika maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi. Usafiri katika baadhi ya mabarabara umeendelea Kukatizika kutokana na hofu ya kuvamiwa au kutengwa na uasi yao. Baadhi ya viongozi wa kijamii wa eneo hilo wanaonya kuwa ikiwa hakutakuwa na operesheni kali na endelevu za kijeshi pamoja na ufuatiliaji wa karibu wa mienendo ya makundi ya silaha, waasi wa ADF wanaweza kuendelea kuimarisha uwepo wao katika misitu ya Babila Babombi na maeneo mengine ya karibu. Hadi sasa mamlaka za kijeshi katika mkoa wa Ituri hazijatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo, huku wananchi wakisubiri hatua zaidi za usalama ili kurejesha utulivu katika maeneo yaliyoathiriwa na mashambulizi. Mapigano makali yameripotiwa hii Jumanne tarehe 20 Mei mwaka 2026 kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na vijana Wazalendo dhidi ya waasi wa M23 katika eneo la Katobo ndani ya grupementi ya Kisimba wilayani Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo vya kiusalama pamoja na viongozi wa kimila katika eneo hilo, waasi walitokea maeneo ya Kalonge, Iula na Rusamambu walizindua mashambulizi mapema asubuhi wakilenga nafasi zilizochukuliwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wapiganaji wa Wazalendo. Mashahidi katika eneo hilo wanasema milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika kwa saa nyingi hadi majira saa 9 alasiri kwa saa za huko. Mapigano hayo yalisababisha hali kubwa ya hofu miongoni mwa wakazi wa Katobo na vijiji vya jirani, huku wananchi wengi wakilazimika kukimbia porini kutafuta usalama kutokana na ukali wa mapigano. Taarifa kutoka kwa vyanzo vya ndani zinaeleza kuwa waasi hao walifanikiwa kusukumwa nyuma hadi katika maeneo ya awali ya Kalonge, Rusamambu na Yula baada ya kukabiliana na mashambulizi pamoja ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo. Hata hivyo, hali ya taharuki bado inaendelea katika eneo hilo licha ya kurejea kwa utulivu wa muda. Kwa sasa eneo la Katobo linaendelea kubaki chini ya udhibiti wa vikosi vya serikali na vya Kongo pamoja na washirika wao wa Wazalendo, na hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya waliouawa kujeruhiwa katika mapigano hayo. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama wanaamini kuwa waasi wa M23 waendelea kuongeza mashambulizi yao katika eneo la Walikale kwa lengo la kutaka kurejesha udhibiti wa daraja la Minjenje ambalo kwa sasa linashikiliwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo. Daraja hilo linaonekana kuwa ni muhimu mkubwa kimkakati katika harakati za kijeshi za ndani za eneo hilo. Mashambulizi haya ya Katobo yanakuja ikiwa ni saa 28 tu zimepita tangu kutokea kwa mapigano mengine katika kijiji cha Chenjikiro ndani ya eneo hilo la Walikale ambako waasi hao pia wameripotiwa kusukumwa nyuma hadi Yula baada ya kukabiliwa na mashambulizi ya muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo. Hali ya usalama kati ya baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini inaendelea kuwa tete huku wananchi wakihofia kurejea kwa mashambulizi mapya katika siku zijazo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeeleza kuwa ukali mkubwa wa uamuzi wa Rwanda kufunga kwa muda mipaka yake na DRC kufuatia kugunduliwa kwa kesi ya ugonjwa wa Ebola katika mji wa Goma, makao makuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Kesi hiyo inahusishwa na mlipuko wa ugonjwa unaoendelea katika mkoa wa Ituri, mashariki mwa nchi. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika mjini Kinshasa siku ya Jumanne tarehe 19 Mei, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya alilaani hatua hiyo ya Rwanda akiita kuwa ni ishara kutokuwa na nia njema. Kwa mujibu wake, uamuzi huo unaonyesha kwamba maisha ya raia wa Kongo hayapewi umuhimu na mamlaka ya Kigali. Patrick Muyaya amesema hatua ya kufunga mipaka inaweza kuwa na madhara makubwa kwa wananchi wanaoishi katika maeneo yaliyodhibitiwa na waasi wa M23, hasa katika kipindi hiki ambacho mamlaka za afya zinahitaji ushirikiano wa kikanda ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya Ebola. Msemaji wa serikali alisisitiza kuwa kuwepo kwa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya Kongo ndio unayozua juhudi za kuzuia kukabiliana na janga hilo la kiafya katika Kivu Kaskazini. Alihoji namna nchi inayofunga mipaka yake inaweza kusaidia mfumo wa afya wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa hatari kama Ebola. Katika hotuba yake, Patrick Muyaya alitoa wito wa kuondolewa mara moja kwa vikosi vya Rwanda pamoja na washirika wao wa M23 kutoka mashariki mwa Kongo. Amesema hatua hiyo ingeruhusu mamlaka za afya za Kongo kufanya kazi kwa uhuru katika maeneo yaliyoathirika na ugonjwa huo. Msemaji huo pia alieleza kuwa serikali ya Felix Antoine Tshisekedi imejipanga kuhakikisha wananchi wote walioathiriwa na Ebola wanapata huduma za afya bila kujali kama wanaishi katika maeneo yaliyodhibitiwa na serikali au yale yaliyo chini ya uasi. Amesema serikali itaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha msaada wa kiafya unawafikia wananchi wote wanaohitaji huduma muhimu. Mvutano mpya kati ya Kinshasa na Kigali unajiri katika kipindi ambacho uhusiano kati ya nchi hizo mbili unaendelea kuzorota Huku serikali ya Kongo ikiendelea kuituhumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa nchi, huku Rwanda nayo ikiendelea kuishtumu Kinshasa kwa kushirikiana na kundi la FDLR. Wachambuzi wa kisiasa wanaeleza kuwa makubaliano ya Washington yaliyolenga kusaidia kurejesha uhusiano mzuri kati ya mataifa hayo mawili bado haujaleta matokeo yanayoonekana moja kwa moja uwanjani, huku kila upande ukiendelea kushikilia msimamo wake kuhusu mgogoro huu. Wakati huo wa mlipuko wa Ebola unaendelea kuzua wasiwasi mkubwa katika mashariki mwa Kongo, eneo ambalo tayari linasiliwa na mashambulizi ya waasi wa ADF pamoja na shughuli za makundi mbalimbali yenye silaha. Hali ya kibinadamu katika maeneo hayo inaendelea kuwa mbaya, huku maelfu ya wananchi wakikabiliwa na changamoto za kiusalama na huduma za msingi. Mvutano unaendelea kuongezeka katika eneo la Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini baada ya taarifa kuibuka zikidai kuwa wanajeshi watatu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliokuwa wamekamatwa na waasi wa M23 tangu kuanguka kwa mji wa Goma mwezi Januari mwaka 2025 wameuawa kikatili katika kijiji cha Giseguro ndani ya grumenti ya Binza. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vilivyozungumza na wakazi wa eneo hilo, tukio lilitokea siku ya Ijumaa tarehe 15 Mei ambako wanajeshi hao walidaiwa kunyongwa bila kufikishwa mbele ya mahakama wala kufuata taratibu za kisheria za kimataifa zinazolinda wafungwa wa vita. Taarifa zinaeleza kuwa wanajeshi hao walikuwa wamekataa kujiunga na waasi wa M23 pamoja na kukataa kuunga mkono kile kilichoelezwa kuwa mradi wa kiuhalifu wala kwa kundi hilo linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Wanajeshi waliouawa wametambuliwa kama ni Luteni Kanali ya Cedric Ngai John, Suletna Akiakwa pamoja na Sanjeti Ilunga. Kwa mujibu wa ushuhuda mbalimbali wa eneo hilo, amri ya kuwaua wanajeshi hao ilitolewa na kanali wa M23 anajulikana kwa jina la Eustache Ndazibonde, ambaye anatajwa kuwa kamanda wa miili wa Binza Kiseguru hadi Nyamilima. Vyanzo hivyo vinaongeza kuwa kabla kuwaua kwao, wanajeshi hao walituhumiwa kusaidia kutoroshwa kwa baadhi ya wanajeshi wa wenzao FARDC waliokuwa wakishikiliwa na waasi katika eneo hilo la Rutshuru. Baada ya tuhuma hizo, wanajeshi hao walidaiwa kuwaua papo hapo bila kesi wala uchunguzi wowote, jambo ambalo limeendelea kuzua hasira na huzuni kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo pamoja na familia za wanajeshi wa FARDC. Mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu pamoja na baadhi ya viongozi wa jamii wanaeleza kuwa tukio hilo ni kiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na za kibinadamu pamoja na mikataba inayolinda wafungwa wa vita wakati wa migogoro ya silaha. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, wafungwa wa vita wanapaswa kulindwa dhidi ya mateso, mauaji ya kiholela na adhabu yoyote isiyofuata taratibu za kisheria. Wakazi wa komenti ya Binza pia wameendelea kutoa ushuhuda mzito dhidi ya baadhi ya viongozi wa M23 wanaendesha operesheni katika eneo hilo. Jina la Kanali Eustache Ndazibonde pamoja na kapteni mmoja anayejulikana kwa jina la Erike limetajwa mara kadhaa na wananchi katika madai mbalimbali ya kiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kwa mujibu wa wakazi hao, viongozi hao wa waasi wamekuwa wakihusishwa na vitendo vya mauaji, mateso, vitisho dhidi ya raia pamoja na ukandamizaji katika maeneo tofauti ya Rutshuru na sehemu nyingine walizowahi kupelekwa hapo awali. Aliyoendelea kuongeza hofu miongoni mwa wananchi wanaoishi katika maeneo yaliyodhibitiwa na waasi wa M23, huku wengi wakisema kuwa maisha yao yako katika hatari ya kudumu kutokana na ukosefu wa usalama na kiukwaji wa haki za msingi za binadamu. Wachambuzi wa masuala ya usalama katika mashariki mwa Kongo wanaonya kuwa matukio kama haya yameweza kuendelea kuharibu juhudi za amani zinazofanywa katika ngazi za kikanda na kimataifa ili kurejesha utulivu katika maeneo yaliyokumbwa na vita. Hadi sasa waasi wa M23 hawajatoa tamko rasmi kuhusu madai hayo ya kuuawa kwa wanajeshi wa FARDC, huku serikali ya Kinshasa ikiendelea kuishtumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi hilo la waasi, jambo ambalo Kigali imekuwa likiendelea kulikana mara kwa mara. Tukio linakuja wakati ambako kipindi ambacho hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa tete, huku mapigano, mashambulizi dhidi ya raia pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu vikiendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini, Kusini na Ituri. Watu wasiopungua 9 wameuawa katika shambulio jipya lililofanywa na waasi wa ADF katika usiku wa kuamkia leo Jumatano tarehe 20 Mei katika kijiji cha Lima kilichopo ndani ya sheferia Babila Babombi eneo la Mambasa mkoani Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vilivyozungumza na wenzetu eneo hilo, mbali na mauaji hayo, watu wengine kadhaa walitekwa nyara na waasi hao, huku nyumba nyingi zikichoma moto pamoja na maduka kuporwa kabla ya kuteketezwa kabisa. Mashambulizi hayo yamezua hali kubwa ya hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, na leo Jumatano viongozi wa mashirika ya kiraia katika wilaya Mambasa wameeleza kuwa hali ya usalama inaendelea kuwa mbaya zaidi na inaweza kusababisha janga kubwa la kibinadamu ikiwa hatua za haraka zitachukuliwa na mamlaka husika. Mratibu wa mashirika ya kiraia katika Mambasa, Mgeni Yuma Imurani, amesema kuwa wananchi wengi wameendelea kukimbia vijiji vyao kila siku kwa hofu ya kukabilia kushambuliwa na waasi hao wa ADF. Amesema kuwa familia nyingi sasa zimehamia katika maeneo wanaoamini kuwa salama zaidi, huku shughuli za kiuchumi zikianza kusimama katika baadhi ya maeneo kutokana na hali ya ukosefu wa usalama. Kwa mujibu wake, wananchi wanaishi katika hofu kubwa kwa kiasi kwamba wengi wao hawawezi tena kuendelea na maisha yao ya kawaida. Na hali hiyo imeendelea kuwa mbaya zaidi baada ya milio ya risasi kusikika tena leo asubuhi katika maeneo ya Biakato na viunga vyake, jambo ambalo limeongeza taharuki miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa Ramsi Malikidogo, mmoja wa viongozi wa mashirika ya kiraia katika antena ya Babila Babombi huko Biakato, wananchi wengi sasa hawawezi tena kulala kwa amani kutokana na hofu ya mashambulizi ya mara kwa mara. Ameeleza kuwa kila sauti ya risasi inayosikika wafanya wananchi kuamini kuwa mashambulizi mapya yameanza. Harakati za usafiri katika barabara ya Mukumu Biakato hadi Lwemba zinaendelea kuzofika, kwani madereva wengi wanaogopa kuvamiwa na waasi hao njiani. Mashambulizi yanaendelea kufanywa na ADF katika eneo hilo pia yameanza kusababisha wananchi wengi kukimbia vijiji vyao, huku biashara nyingi zikifungwa na shughuli za kilimo kupungua kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo la msitu wa Mambasa. Marie Noel Anotane, ambaye naibu mratibu wa mashirika ya kiraia katika Mambasa, ameonyesha kuwa hatua za haraka hazitachukuliwa ili kurejesha usalama wa kudumu katika eneo hilo, basi yale ya wakimbizi wa ndani itaongezeka zaidi pamoja na hatari ya kutokea kwa uhaba mkubwa wa chakula katika vijiji kadhaa. Kutokana na hiyo, sauti mbalimbali zinaendelea kusikika zikitaka kuimarishwa mara moja kwa operesheni za kijeshi dhidi ya waasi wa ADF pamoja na kuongezwa kwa idadi ya wanajeshi wa FARDC katika maeneo yaliyokabiliwa zaidi na mashambulizi. Wananchi pia wanataka vikosi vya usalama viwepo kwa kudumu katika vijiji hivyo hii vilivyo hatarini kuzuia mashambulizi mapya dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Shambulio jipya linatokea wakati ambako eneo hilo bado linaendelea kuwa katika majonzi kufuatia mauaji mengine yaliyotokea katika eneo hilo la machimbo ya madini mashariki mwa Biakato, ambako zaidi ya raia 23 waliuawa kati ya tarehe 16 hadi tarehe 18 Mei mwaka huu. Hadi sasa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado halijatoa taarifa rasmi kuhusu mashambulizi yao mapya, huku wananchi wakiendelea kuishi katika mazingira ya hofu na sitofahamu kuhusu usalama wao wa kila siku. Hali ya usalama katika mkoa Ituri inaendelea kufuatiliwa kwa karibu baada ya mtu mmoja anashukiwa kuwa kiongozi wa kundi la ADF kukamatwa asubuhi ya leo Jumatano tarehe 20 Mei katika eneo la Mahagi kaskazini mwa mkoa huo alipokuwa akijaribu kuelekea mjini Bunia. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vilivyozungumza na vyombo vya habari vya ndani, mtu huyo anadaiwa kuwa raia wa Kenya na anahusishwa na shughuli za kundi la ADF ambalo limekuwa likihusishwa na mashambulizi mengi dhidi ya raia katika maeneo ya Ituri pamoja na Kivu Kaskazini. Taarifa zinaeleza kuwa mshukiwa huyo alitambuliwa na madereva wa magari ya usafiri waliokuwa katika eneo hilo baada ya kuona picha yake iliyokuwa ikisambazwa ikimwonyesha akiwa ndani ya msitu wa Kongo pamoja na bendera inayodaiwa kuhusishwa na kundi la Islamic State. Kwa mujibu wa mashuhuda, baada ya kutambuliwa, wananchi pamoja na baadhi ya madereva walijulisha mara moja maafisa wa usalama waliokuwa karibu kabla ya mshukiwa huyo kukamatwa na kudhibitiwa na mamlaka husika kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Vyanzo vya usalama vinaeleza kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini utambulisho wake halisi pamoja na nafasi aliyokuwa nao ndani ya mtandao wa ADF unaendelea kufanya mashambulizi katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kukamatwa kwa mshtukiwa huo kunakuja wakati ambako operesheni za kijeshi dhidi ya waasi wa ADF zinaendelea kuimarishwa katika maeneo mbalimbali ya Ituri na Kivu Kaskazini kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya wananchi. Kwa miaka hivi karibuni, kundi la ADF limeendelea kulaumiwa kwa mauaji ya mamia raia, utekaji nyara, uchomaji wa vijiji pamoja na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kijamii katika mashariki mwa nchi. Wananchi wa Mahagi wameeleza matumaini yao kuwa kukamatwa kwa mshukiwa huo kunaweza kusaidia vyombo vya usalama kupata taarifa muhimu kuhusu namna kundi hilo linavyoendesha shughuli zake pamoja na mitandao yake ya usafirishaji wapiganaji ndani ya eneo hilo la maziwa makuu. Hadi sasa mamlaka za kijeshi na serikali ya mkoa wa Ituri bado hajatoa taarifa rasmi kuhusu kukamatwa kwa mtu huyo anayehusishwa kuwa kiongozi wa ADF. Wakati huo, wakazi wa Bunia pamoja na maeneo ya jirani wanaendelea kuomba kuimarishwa kwa usalama, huku hofu ikiendelea kutawala kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya makundi yenye silaha katika eneo hilo la mashariki mwa nchi.
Na tumefika mwisho wa taarifa yetu ya asubuhi ya leo kwa tarehe 21 Mei mwaka 2026 kupitia Kivu News Info. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kufuatilia habari mbalimbali tulizokuletea asubuhi ya leo. Basi kwa habari zingine zaidi endelea kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali pamoja na matangazo yajayo. Mimi ni Teloshe Lulonga na kwa niaba ya timu nzima Kivu News Info na kutakia siku njema yenye mafanikio. Uendelee kuwa salama huku ukiendelea kufuatilia matangazo mengine zaidi kutoka Kivu News Info, na kwadi tena tutanane baadaye katika matangazo yetu ya mchana wa leo. Basi bye bye, baki salama, chao. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzinishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Ground.